Mimi mwenzako nitaahidi. Alafu sikiza nikwambie. Kuhusu rafiki yangu amekosea nini?
Mume wangu, mbona umekuja hivyo unakimbia? Shida nini?
Nikasema sisi kila siku tunakula wanakwaya. Leo mgeni huyu ni nani mpaka amletee amnunulie nyama? Yaani yeye ni nani kwanza pale nyumbani?
Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Una mpango gani na huyo mwanamke?
Nyumba ya Mungu si ya mchezo.
Wewe si ulisema umemwona mama yako, umemkuta akiwa baa. Sasa mama yako si ni huyu? Tena yuko na Biblia ametoka kanisani. Kwambiaga wewe siku zote akili yako haiko vizuri. Ah! Nini tena?
Nyumba ya Mungu, nyumba ya Mungu, mahali pa amani. Sije kwa chuki, sije kwa chuki, wala damu, wala damu.
Ana, Bwana Yesu asifiwe sana.
Shikamoo.
Marhaba. Nilikuwa natoka huku lakini bahati nzuri nimekutana na wewe hapa, basi ni vyema. Ana, kwa nini kanisani hauji? Maana sasa hivi ni wiki ya tatu kanisani hauonekani. Mwanangu, shida nini?
We Pastor Noma. Kwa hiyo haujui tatizo ni nini? Hujui kama mama mchungaji ana changamoto kanisani? Haujui mama mchungaji kanisa ameshalifanya kama disco?
Sikiliza. Neno linasema usihukumu usije ukahukumiwa.
Wapi? Wewe ndo unahukumu watu, sio kwamba mimi. Wapi?
Na hayo yote unayosema kuhusu mama mchungaji, kila jambo lina wakati wake, hata hilo litaisha. Lakini pia kwa nini mimi sijakwambia kitu chochote kinachohusiana kwamba labda wewe una dhambi sana kwa sababu haujaja kanisani? Lakini mimi nimesimama hapa kukuuliza kwa nini hauji kanisani, ili niendelee kukusaidia ukue kiroho, ili uendelee kumjua Mungu. Sio hayo wewe unaoyaelezea. Kama umeona jambo linalohusiana na mama mchungaji, sijui ni hivi, familia yangu ni hivi, ni kuomba, ni kuomba, ni kumwombea mama mchungaji, ni kuniombea mimi, kama jinsi ambavyo wewe ninakuombea.
We mchungaji, usinipande kichwani baba, nitakuvuruga na wewe hivyo hivyo ulivyo. Umeshindwa hata kutengeneza nyumba ya Mungu. Leo hii uje uniambie nini? Ko mdomo koma, muone alivyokushuka, eti amevaa na suti na mgamba. Una hata haya mwanamume wewe. Mke wako anashinda anazurura huko, kanisa limeshafanywa kama nanili disco. Mwambie na huyo mke wako asifanye nyumba ya Mungu kuwa disco au dangulo. Acheni basi usanii mnaofanya, uje mtuambie nyumba ya Mungu. Wewe unatengenezaje nyumba ya Mungu hivyo kichi? Hey, lo.
E Baba wa mbinguni, tunasimama mbele zako, nyumba yako ni takatifu, tufundishe njia zako. Nyumba ya Mungu si ya mchezo, ni mahali pa sala na rehema.
Wengi huja na mioyo mizito, wakirudi hupata faraja. Watoto na wakubwa wote, tusimame katika kweli, maana macho ya Mungu.
Leticia, nimekusubiri kwa muda mrefu sana, lakini umechelewa na sijui ulikuwa unafanya nini.
Kulikuwa na kazi nilikuwa nafanya. Alafu ukizingatia mimi ni mtu ninayechungwa sana hapo nyumbani, yaani kiufupi nalindwa. Kwa hiyo sio simple kutoka moja kwa moja kuja kukusikiliza wewe. Ni lazima niangalie mazingira.
Lakini tambua kuwa nakupenda sana. Hata wazazi wako walianza kama sisi tunavyoanza mahusiano leo, na mpaka ikatokea wakaoana. Mpaka sasa hivi wana maisha yao. Kwa nini na sisi tusiwe kama wao? Tukatengeneza maisha yetu, tukatengeneza familia.
Miambo, nisikilize. Mimi naona tu ni bora utafute mwanamke wa future yako, kwa sababu mimi ninavyoona ni kama nakupotezea muda. Yaani, halafu mimi ni mtoto wa mchungaji, kwa hiyo siwezi nikaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye ni mtu wa mataifa ambaye yani hamjui Mungu. Kwa hiyo mimi ninavyokushauri, tafuta tu mtu mwenye future yako atakaye kufaa kwenye maisha yako.
Leticia, sio kama unavyonifikiria. Tambua kuwa nakupenda sana na hakuna mwanamke mwingine nitakayempenda zaidi yako. Naomba unielewe sana kuhusu hili. Na naomba ubaki kufikiria hilo neno.
E Baba wa mbinguni, tunasimama mbele zako, nyumba yako ni takatifu.
Rafiki yangu Flora,
Abe.
bwana mimi nimekuja. Si unajua mume wangu ameshakuwa ni mtu wa pombe tu muda wote. Yaani ni mtu ambaye haeleweki, yaani mambo yake ni pombe tu. Yaani napitia changamoto sana katika maisha rafiki yangu. Yaani yeye ajali yote yanayotokea hapo nyumbani, tumefiwa na mtoto, yaani yeye ni pombe tu. Yaani niseme tu kwamba sina furaha katika ndoa. Yaani tumefiwa mtoto, lakini mwanaume hiyo hiyo siku amezika mtoto, jioni alienda kwenye pombe. Yaani rafiki yangu, yaani nina changamoto kubwa sana. Yaani kipigo ni mimi, matumizi hamna. Mwanaume akitoka anaacha 500 mezani, anaondoka, anatoka kabisa na hela unaziona hivi. Akirudi anarudi bila chochote. Muda huo nahangaika mimi sina, yani sina chochote na muda huo mtoto anaumwa, nilikuwa nahangaika mimi ndo niende kwenye vibarua nikatafute hela nije nitibishe mtoto. Mpaka mtoto amekuja kutuacha kimasiara hivyo hivyo. Yaani sioni raha ya ndoa kabisa rafiki yangu. Sasa nimekuja rafiki yangu, hebu jaribu kunishauri, labda utanipa ushauri gani ambao unaweza ukanijenga kwenye moyo wangu nikatulia labda kwenye ndoa, kwa sababu sasa hivi nimeshachukua maamuzi, nataka kutoka kwa huyu mwanaume, maana sioni faida. Nimepoteza mtoto wangu, nimepoteza kabisa mwanangu mimi kabisa, kwa sababu ya masiala ya mume wangu haeleweki.
Esther rafiki yangu, jikaze tu. Hayo yote kila binadamu hupitia changamoto kama hizo. Ukizingatia umetoka kwenye matatizo, ukichanganya na huzuni, utaugua rafiki yangu.
Sawa rafiki yangu, nimekuelewa, lakini inahitaji moyo sana, ila nashukuru tu kwa ushauri wako.
Mwanangu, nisikilize sana binti yangu. Unajua katika hii dunia imejaa mambo mengi sana, na kuna mambo mengi mazuri Lakini mengine mabaya. Ukisoma katika kitabu cha Petro wa kwanza imeandikwa, nimewaandikia enyi vijana kwa sababu mna nguvu na mmemshinda yule adui. Sasa wewe binti yangu bado ni kijana na bado kabisa muonekano wako unaweza ukafanya vitu vingi sana. Tafadhali, sitaki ushawishike nao vijana, jisimamie vizuri. Yaani nataka ukue katika maadili mazuri. Sijui anakuita sijui Leticia sijui nini sijui nini. Jisimamie vizuri. Na nimekusomea maandiko kabisa kwamba tumeandikiwa sisi vijana kwa sababu tuna nguvu, tumemshinda yule adui. Kwa sasa isije ikatokea adui ndio akakushinda wewe. Hapana. Natamani familia hii iwe na heshima, iwe na nidhamu ambao wengine watatuiga sisi kwa jinsi ambavyo tuna msimamo na Mungu wetu. Na kitu kingine cha msingi ni kwamba hii nyumba unayoiona ni nyumba ambayo imejaa ushuhuda mzuri, ni nyumba ya Mungu, imejaa kila matendo yaliyo mazuri. Kwa hiyo haitakiwi uchafue ushuhuda wa hapa. Nadhani umenielewa mwanangu. Sasa unaweza kama una neno unaweza ukasema, kama hauna basi nafikiri umeshanisikiliza.
Sawa baba, nakuahidi sitojiunga na makundi rika ya hapa mtaani kwetu. Nitakuwa mtoto mtiifu.
Sasa unaweza ukaendelea na shughuli. Sawa? Haya.
Nyumba ya Mungu, nyumba ya Mungu, mahali pa amani, tusije kwa chuki, tusije kwa chuki wala damu.
Leticia, naomba ufikirie kuhusu jibu langu tafadhali.
Nitafikiria. Asante.
Asante pia.
Ana, nisikilize sasa. Hapo walipokuwa wanaishi zamani mchungaji wamehama. Ndiyo, nataka kazi iendelee kama tulivyopanga. Nisikilize kwa makini Ana sasa. Nataka nikupe location mahali wanapopatikana.
Kama ninavyokuelekeza, maana hii ndoa nataka isambaratike mapema sana. Naomba usiniangushe. Sawa? Haya basi, subiri nitakutafuta baadaye baadaye.
Nyumba ya Mungu, mahali pa amani, tusije kwa chuki wala dhambi. Nyumba ya Mungu, nyumba ya Mungu, mahali pa amani, mahali pa amani, sije
Jamani, jua kali. Leticia. Leti.
Abe.
Where are you, my daughter?
Niko huku.
Leti. Njoo kipenzi changu, njoo. Wow. Mwanangu, jua linawaka leo. Yaani linapiga jua la utosi. Sijui liko mstari wa ikweta. Yaani huyu Mungu sijui ana makusudi gani na sisi. Sasa tuachane na haya. Mwanangu, katika pita pita zangu, si nikapita sokoni. Nimekuletea hicho kitu mwanangu. Ngoja nikuonyeshe. Unaona kitu hicho? Kitu kizuri.
Wow.
Unakionaje?
Ah, ni nzuri sana.
Hebu nenda kajaribishia afu uje hapa nikuone mwanangu, nikuone.
Mama. Akija baba.
Ha? Wewe naye mjinga? Babako kitu gani? Yaani mimi nimetoa hela yangu nimekununulia kitu kizuri afu baba akija, hebu nenda kavae huko bwana afu uje hapa nikuone. Changamka na kusubiri hapa. Fanya haraka. Mbona uje, hebu changamka huko bwana, mimi na kazi nyingi za kufanya. Ah, kuvaa tu suruali mwaka mzima. Nakuja. Wow, mwanangu. Hebu geuka. Wow. Mwanangu. Sasa je, mambo si ndo hayo? Hebu kaa mwanangu, kwenda kupikie kwanza jikoni afu ule ushibe.
Mchungaji, unaendeleaje hapa nyumbani?
Hatujambo, sijui ulikotoka.
Ah, Mungu mwema. Nilikuwa najaribu kufuatilia hizi document za hii nyumba. Na nishukuru Mungu tumekamilisha sasa. Hii ni nyumba yetu halali kabisa.
Lakini mimi nyumba siipendi hii nyumba hii. Basi.
Lakini mke wangu, tumshukuru Mungu kwa hiki kidogo alichotupa. Unajua kumiliki nyumba kama hii ni baraka, mke wangu. Kwa hiyo nafikiri tuishi tu kwa amani na tuendelee kumtukuza Mungu kwa hiki. Naona umeweka nyimbo hapo, sio ya nani?
Sijui anaitwa Messi Messi.
Okay, ni nzuri. Leticia. Leticia. Leti. Leticia. Leti.
Abe baba.
Lete maji mwanangu.
Leticia, hebu leta maji kwanza. Mbona umevaa suruali? Nimeshasema nini kuhusu mavazi yanayokupasa wewe kuvaa? Nimeshakukataza kuvaa suruali, Leticia. Umeitoa wapi hiyo nguo?
Mimi ndo nimemnunulia. Kwani vipi?
Unasema?
Hujasikia ama?
Mchungaji awe mfano mwema, vijana waishi kwa heshima, mama na baba waamini katika njia ya wokovu. Tusihukumu bali tuombe. Mungu hubadilisha moyo kwa neema yake kuu sana, tutapata uzima wa milele. Hey, Mungu tusafishe, tukae karibu nawe, nyumba yako iwe nuru.